Mpango mzima Lete Chai bana.
Show going on right now, which is the Lete Chai, guys. Don't miss it ever, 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 ever.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kama kawaida tupo katika studio zetu za Coxwell, hizi studio mpya kabisa, na nipo na ndugu yangu Shebi Dizo.
Of course anaitwa Ramso. Leo tuna mgeni ametokea Zanzibar, Tanzania.
Yeah.
Anaitwa Sheikh Abdallah. Karibu Sheikh Abdallah.
Asante.
Unawajitambulisha watu wakutambue na utuambie umetokea wapi Tanzania.
Okay, asante. Mimi naitwa Abdallah Hatib Hamad, natokea Tanzania, Zanzibar, katika eneo la Tunguu. Na kwa wale ambao hawafahamu eneo la Tunguu liko wapi, unaweza ukifika Zanzibar ukauliza chuo kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, ama chuo cha utawala wa umma pia kiko Tunguu, IPA, ama pia the State University of Zanzibar, SUZA.
Suza.
Wow.
Kwa hiyo mimi nipo kule, lakini pia nimekuja kwa niaba ya taasisi yetu ambayo iko na jina la Kiingereza, it's called Perspective Development Skills Charitable Organization, ambao shortly tunakuwa tunaita PDS. Kwa hiyo yeah,
Karibu sana Sheikh Abdallah.
Karibu sana.
asante sana. Asante.
Je, nini dhumuni lako la kuja hapa Canada? Sasa tunataka kujua nini background ya taasisi yako na nini lengo lililokuleta hapa Canada.
Yani nitaanza na hiyo background ya taasisi and then nitaelezea hasa dhamira ya ujio wangu wa Canada ambao pia umefanya nikaja Lete Chai pia.
Yeah. Wa Canada.
Au vipi? Karibu sana.
Karibu sana.
Na I can say hii background ya taasisi imeendana pia na background ya maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikielezea then watu wataweza kufahamu kwa nini PDS. Kwa hiyo ambacho kimeni motivate by that time kuanzisha hii taasisi ni kutokana na mapenzi yangu kwa jamii.
We ndo umeanzisha, inabidi watu wajue we ndo umeanzisha.
Wewe ndio maisha taasisi hii.
Msimuone mdogo. Msimuone mdogo, kaanzisha kitu
Kichwa
Yeah.
kikubwa.
chake kina mengi hiki.
Tuendelee. Endelea.
Okay, so mapenzi yangu kwa jamii kwa sababu nimetoka mbali na haya mapenzi ya jamii, I can say kuanzia darasa la sita. Nadhani darasa la sita ni umri mdogo sana tufahamu, lakini katika kipindi kile nimechaguliwa rais wa serikali ya wanafunzi ya primary ambao tunakuwa tunafanya sana extra curriculum, lakini nikapata bahati ya kuchaguliwa na shirika la watoto duniani, Save the
Yeah.
Wow.
Children, ya, na wakanipa
Hongera sana. Leo tumekaa na mtu maarufu leo.
Mtu maarufu
Mtu ambaye dunia inamtambua. Karibu bana.
Yeah, and Save the Children wakanipa mafunzo ya miezi 2 nikiwa darasa la sita ambayo yalikuwa nje ya skuli, ambayo mafunzo yalikuwa na lengo ya kujenga waelimishaji rika, yani peer educators in life skills program.
Ukiwa darasa la 6. Wow. That's right.
Na hii imekuja kutokana na watu wengi wanakuwa believe the quotation ya Nelson Mandela, nasema, "If you talk to man the language he understand, that goes to his head. If you talk to him in his language, that goes to his heart." Yani naomba nitafsiri kwa faida ya wale wasiozungumza Kiingereza.
Ya watu wasiozungumza.
Yani Nelson Mandela, ni quotation ya Nelson Mandela, anasema ikiwa utazungumza na mtu kwa lugha anayoifahamu, yale ambayo utazungumza atamuingia tu kichwani, lakini kama utazungumza na mtu kwa lugha yake, maana yake kile ambacho utakizungumza kitamuingia moyoni.
Kichwani.
Tamuingia moyoni.
Sasa Save the Children walitupa hii elimu sisi na wakatupa hiyo position ya peer educator, kwa maana ya kwamba tuende kuelimisha vijana wenye rika letu,
Yeah.
Sawa sawa.
vijana wenye umri sawa na kwetu, ili waweze kutufahamu, sababu kipindi hicho tulikuwa ni watoto, sio? Kwa tukienda tutazungumza lugha ya kitoto ya, kwa hiyo tutafahamiana.
Ya watoto.
So that is a quotation ambayo inakuwa na believe na naamini watu wengi wanakuwa wa believe.
Sawa sawa. Na hiyo mimi mwenyewe naipenda kwa sababu unajua sometime walimu wanakuwa wanajua sana au wazazi wanakuwa wanashumu kila mtu anajua.
Yeah.
Kwa hiyo hata wakikufundisha wakufundisha katika ile level yako ile. Mimi mwenyewe chuoni nilikuwa pia leader kwenye accounting, sinsahau. Unaona bwana. Karibu sana.
Ndio.
Sasa kitu gani kilikumotivate mpaka ukaweza kuanzisha hii taasisi?
Taasisi.
Yaani umetuelezea background yako na lakini tuelezee zile motivation ulizokuwa nazo toka darasa la 6 mpaka ukafikia leo kuna PDS kwenye maisha yako.
Okay, yeah, naendelea ku connect kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Kwa hiyo baada ya kumaliza yale mafunzo nikafanya kazi kwenye kituo ambacho kimeanzishwa na Save the Children. Wakati huo vilikuwa vipo vitano kwa Zanzibar, ambapo tulibahatika kimoja kiko mtaa ambao nakaa. Kwa hiyo sasa tukawa tufanya kazi nyingi za kijamii kwenye zile program za kijamii. Kwa hiyo wakati mtoto Nikawa nachanganyika na jamii kama peer educators, nachanganyika na watu tofauti.
Educator, yeah.
Kwa hiyo nikajengwa, nikajengeka katika ile kufanya kazi na jamii hapo kwanza.
Mm. Okay.
Lakini baada ya kumaliza elimu ya primary nikaenda sekondari, nikawa nimepita position nyingi, lakini ambazo nimemalizia ni waziri wa elimu, wakati huo huo nikiwa amiri wa skuli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ukiwa waziri wa elimu kuna program za kijamii nyingi ambazo zinakuwa zafanyika, lakini ukiwa amiri pia wa skuli inakuwa kuna program za kijamii. Kwa hiyo nimeendelea katika level ya sekondari kujihusisha na jamii.
Mm.
Kwa hiyo ukijihusisha na jamii hupata kufahamu matatizo yao,
Mm.
Mhm.
lakini ukiyafahamu matatizo yao yanakuwa ya kuingia moyoni.
Moyoni, yeah.
Kwa hiyo sasa wajihisi kwamba na mimi niwe sehemu ya mabadiliko.
Sawa sawa.
Na Gandhi ni mtu maarufu sana, mkombozi, amesema we must be the change that we want to see in the world.
Mm.
In the world, yeah.
Sasa ukiamini kwenye mabadiliko, lazima wewe mwenyewe uwe mfano, na kama ili uingie katika mabadiliko lazima ufahamu zile changamoto na then utafikiria namna ya kutatua.
Mm. Okay. Okay.
Kwa
Sawa. Sawa, sijui nataka kuongea kitu hapo.
yeah, nataka niendeleze ile tujue motivation.
Elaborate kidogo motivation.
Mm.
After secondary school nimejiunga na stashahada, diploma Zanzibar University.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo na kule nikawa sijatumia muda mwingi kufanya position za kwenye chuo, lakini nimetumia muda mwingi kujiunga na taasisi sasa za kijamii
Na kijamii,
Mm.
mbalimbali ndani ya chuo na nje ya chuo.
ndani ya chuo mule mule ndani. Nje ya chuo.
Kulikuwa kuna taasisi nyingi za kijamii nimejiunga nazo, nikasoma sasa weakness za taasisi ziko wapi and changamoto zao, kitu gani wanakuwa wafanya.
Mm. Yeah.
Mm.
Lakini baada ya kumaliza diploma, ni wakati nafanya degree sasa, nikachaguliwa kuwa mbunge wa serikali ya wanafunzi. Lakini baada ya
Mbunge unafanya nini ukiwa mbunge?
Kama kuwawakilisha wanafunzi wenzako, sio?
ya yani kazi kubwa ya mbunge ni kuweza kutetea maslahi ya wanafunzi.
Masaa ya wanafunzi ya.
Wanafunzi.
Of course wana kero nyingi, kwa hiyo yeah,
Na kuna marais, si ndio?
Na kuna rais, president wa nani?
of course. Yeah, sasa baada ya ubunge nikafanya vizuri bungeni, nashukuru Mwenyezi Mungu. And then wanafunzi wakaniona sasa, wakasema huyu tumpe imani ya kuwa rais wetu wa chuo sasa.
Mm.
Hongera.
Kwa hiyo mwaka 2015 2016 nikawa rais wa chuo kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University.
Nisiye
Mhm.
hongera sana.
Na sasa kupitia hiyo urais nimezidi kuchanganyika na jamii, kwa sababu mimi nilikuwa naamini sana kwenye project. Mimi serikali yangu ilikuwa ni serikali ya miradi. That is, ilikuwa ndio kipaumbele changu. Ukiniuliza kipaumbele chako nini? Kipaumbele changu ni miradi. Kwa hiyo sasa miradi mingine ilikuwa imeconnect moja kwa moja na jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nikazidi kufahamu matatizo ya jamii na namna ya kuyatatua, na nikashirikiana na baadhi ya ofisi ikiwemo za ubalozi, hasa ubalozi ndogo ambazo ziko Zanzibar.
Yeah.
Nikashirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na baadhi ya mashirika ya kimataifa ikiwemo United Nations tawi la Zanzibar.
Mhm.
Kwa hiyo nikapata ile uzoefu wa kufanya hizi kazi za jamii. Lakini finally kabla ya kumaliza urais wangu nikaalikwa kwenye mkutano wa nne wa kimataifa ambao umefanyika Khartoum, Sudan.
Mhm.
Mkutano ulikuwa na lengo la kujadili maendeleo ya nchi za Afrika. Kwa hiyo tuka present changamoto nyingi ambazo tuko nazo na bahati nzuri zinakuwa zafanana.
Mm.
Kwa baada ya kurudi kwenye mkutano nikahisi okay, now it's my time to establish organization ambayo itaweza kuleta mchango kwa jamii, not only ya ile Zanzibar lakini Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mhm.
Sawa. Na umeongea vizuri swala hilo na nadhani watu watakuwa wamekuelewa
Yeah.
Mm.
kwa undani zaidi.
Watu wamekuelewa na kizuri tumepata na elimu yako, tumejua umeelimika kiaina.
Sasa umekuwa elimu yako.
Unaona, maana usije ukawa mtu wa bla bla au vipi?
Naona ana maneno, naona yupo vizuri.
Yupo vizuri.
Yupo vizuri. Sasa bwana, unajua umekuwa ukijihusisha na jamii, ukijihusisha na watu wa mizani tofauti tofauti, maskini, tajiri.
Yeah.
Na umetoka juzi, si wengine tumetoka labda, mimi nitoka nyumbani kama miaka 2 iliyopita.
Mimi nilikuwa 2015. So muda umepita ya.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka niulize tu, je, katika kudili na hao watu, mazingira yao yalivyo, nini hali ya maisha ya Watanzania?
Okay, asante sana. Nitajibu in general.
Mhm.
Ukisoma moja katika indicator za umaskini ni maisha duni ya watu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukiniuliza hali ya maisha ya Tanzania,
Mm.
Mm.
Automatic nitakwambia bado Tanzania ni miongoni mwa nchi maskini, na moja katika hiyo indicators ni maisha duni ya watu wengi.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto hiyo pia ni sehemu ya kufanya sisi kama ni community organization kuweza kutafuta namna sasa tunaweza kusaidia serikali katika kutatua hii hali ngumu ambayo ipo, lakini shortly hali bado ngumu, ingawa kuna jitihada za serikali na mataifa tofauti katika kusaidia, lakini bado hali ngumu.
Yeah. Mhm.
Communities, hizo organizations ziko nyingi za mfano wako, si ndio?
Mhm.
Pale Tanzania. Serikali inasaidia nini hapo katika hizo, yani kufanya hizi community kuwawezesha nyinyi, kwa sababu nyinyi ni kama ambassador wa wanajamii, si ndio?
Jamii, yeah. Mhm.
Kwamba nyinyi ndo mnaenda kwenye field mnaangalia watu nini kinatokea mule, na nyie ndo mnakuja kutafuta opportunity kwa ajili ya hao watu ambao, si ndo maana yake?
Mhm.
Serikali inasaidia nini ili kuwawezesha nyie kufanya hicho mnachokifanya? Serikali ya Tanzania nikiamaanisha, kwa sababu nadili na serikali nyingi, sio? Kuna serikali ya wanafunzi, sijui serikali ya nini.
Yeah.
Nazungumzia serikali ya Tanzania.
Okay, sisi kama nitajibu zaidi kwenye taasisi yetu, sisi kama PDS hakuna msaada I can say wa kifedha I can say kutoka kwenye serikali direct,
Wa kiserikali.
Mhm.
lakini pia tupata msaada wa kifedha wakati mwingine kwa viongozi wa serikali. It's not fund kutoka kwenye serikali direct, lakini viongozi
Ah, viongozi wenyewe.
Viongozi wenyewe wanaguswa.
wenyewe ya kwa mfano tuna programu ambayo pengine mheshimiwa mwakilishi imemgusa, mheshimiwa waziri pia imemgusa, mheshimiwa mkuu wa mkoa imemgusa, kwa hiyo anakuwa anasaidia katika kufanikisha ile program.
Mhm. Mhm.
Lakini a lot of time tunakuwa tunapata expert kwa sababu sisi kama PDS tunakuwa tuna invite expert kutoka nje ya Tanzania, lakini pia tunatumia expert wa ndani. Kwa mfano tuna kampeni ya mazingira ambayo tunakuwa tuwatafuta expert kutoka kwenye serikali, wanakuwa wanakuja kuelimisha watu namna ya kutunza mazingira.
Mhm.
Kwa hiyo knowledge and sometimes fund, lakini not direct kwa ni kutoka kwenye serikali, lakini kwenye wale viongozi wengine ambao waamini kwenye community development.
Mhm. Viongozi. Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi mpaka sasa hivi tumezungumza sawa. Nimeelewa nini kilichokutoa nyumbani kwamba unasaidia jamii. Sasa je, ni jambo gani la msingi lilokufanya wewe mpaka leo hii tupo na wewe studio hapa Canada?
Yeah, mimi niko na ndoto. Kuna mwanasiasa mmoja alikuwa katika
Penda sana mifano eh.
Martin Luther King, katika speech zake nyingi alikuwa akisema, "I have a dream, I have a dream, I have a dream.
Eh, yeah. Mm. Mhm.
One day my dream is come true."
Yeah.
Na ilikuja ikatimia au vipi?
Yeah, sasa kufanikiwa kwa ndoto is not something magic, yahitaji hard working.
Hard working. Yeah.
Sasa ningesema tu niendelee kukaa nyumbani alafu I'm waiting for magic itokee, ningewa sijatendea haki jamii yangu.
Ungekuwa tungu leo.
Sasa yeah.
Au vipi?
Yeah, sasa kwa kuwa naamini haiwezi kutokea kwa magic, nimesema okay, I have to find link ya kwenda kuitangaza taasisi yetu, lakini pia kuitangaza nchi yetu kwenye kujoin na program mbalimbali, lakini na kutafuta international organization ama Canadian organization ambazo zinaweza zikafanya kazi na sisi.
Eh, mhm. Okay.
Na hadi sasa safari yangu iko na mafanikio mengi. Nimeshaonana na takriban taasisi 8 ambazo zipo Canada na wapo tayari kushirikiana nasi katika kwenye program mbalimbali kwa mujibu wa malengo yao.
Wow, that's a good thing.
Okay, sawa. Hapo katika swali hili hapo nikukamate kidogo. Unasema umeonana na taasisi takriban kama nane, sawa eh?
Yeah.
Sasa katika taasisi hizo, je, maana hata hapa sisi Watanzania wana community zao, wana taasisi, tuna sisi zetu, yani I mean, sorry, tuna taasisi zetu na community zetu.
Zipo nyingi.
Sawa. Sasa je, katika hizo community hizo ambazo taasisi ambazo umekutana nazo, je, taasisi hizo ni za hapa wenyewe wa Canadian au hizo taasisi ni za kwetu sisi wenyewe wa Tanzania? Hebu tufafanulie zaidi.
Tufafanulie, manake ukizungumzia hapa kwa mfano hapa tu Toronto hapa sijui kuna mataasisi mengi, kuna Zankana, Zakadia, sijui TCC, sijui Tanzanian Canadian,
Yeah.
Canadian
ziko kibao yani hapa, zote zinahusu Tanzania.
Ndio.
Swali lake Ramso anauliza hizo taasisi ulizokutana nazo za Canadian au wa naweza kusema wa Tanzania, wa Canada wenye asili ya Tanzania.
nazo Tanzania, yeah.
Yeah, hebu tufafanulie hapo. Taasisi nane umekutana nazo.
Okay, swala zuri ambacho nilikuwa namaanisha taasisi 8 ambazo nimekutana nazo Ukitoa taasisi ambazo za Kizanzibari ama za Kitanzania, nimeonana na taasisi 8 za Kikanada kabisa ambazo hazina background yoyote na Tanzania,
Mm, mm, Mm.
Babu kubwa.
ambazo ziko Nova Scotia, ambapo miongoni mwa taasisi viwili ni vyuo vikuu ambavyo
Sawa. Yeah.
Wow.
viko kule, ambao ni Dalhousie University and St. Mary's University ambayo iko kule
Mm.
Nova Scotia. Yeah.
Nova Scotia, na nyingine taasisi nyingine zinajihusisha na mambo tofauti. Kwa hiyo lakini pia mwanzo nilianzia Nova Scotia, lakini baada ya kuja huku nikasema wacha pia nionane na baadhi ya viongozi wa taasisi ambazo ziko hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeonana na taasisi ya Zankana na taasisi ya Zakabia, lakini ukizijumlisha na hizi maana yake ni taasisi 10.
Mhm.
Yeah.
Hongera, sio mbaya.
Yeah.
Ziko taasisi nyingi. Hata Lete Chai pia ni taasisi.
Eh, taasisi.
Ziko taasisi nyingi, kwa
11.
Taasisi nyingi ya 11.
hiyo hii itakuwa ya 11. Sawa eh? Kwa hiyo hongera sana, unafanya kazi nzuri na kusema ukweli na ulituambia kuna fundraising inataka kuendelea hapa, hujatugea information za hizo fundraising na hizo hela zitatumika wapi na ili tujue yani.
Yeah. Mm.
Yeah. Asante, na hii ni pointi muhimu.
Mm.
Sisi kule katika miongoni mwa malengo yetu, kwa sababu sisi ni Perspective Development Skills. Lengo letu kuu hasa ni kufundisha ujuzi na why ujuzi. Watu wengine wanaweza wakauliza kwa nini mkachagua skills?
Mm.
Kwa sababu mimi naamini kwenye maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema yani usinipe samaki.
Mm.
Siku moja amesema usinipe samaki, lakini nipe nyavu ama mshipi ya nikavue mwenyewe.
Kupe mshipi. Au mshipi nikavue mwenyewe.
So sasa kwa kuamini kwenye msingi huo, sisi tunataka tuwape watu ujuzi, alafu tutawapa capital, I mean resources, not like capital, lakini resources, ili wakafanye
Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Kile
biashara zao wakajiajiri wenyewe. Kwa hiyo tumechagua hivyo. Sasa baada ya kufanya hizo program, tumekuwa tukifanya muda mrefu. Sasa hivi imefika pahala sasa tunataka tujenge Center for Skills Development. Kwa hiyo tayari tuna ramani yetu ambayo imejumlisha madarasa mengi na maholi na ofisi na workshop and so many things like that.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na once baada ya kuja na idea hiyo ya kujenga Center for Skills Development, moja katika volunteers ambaye amekuja kuvolunteer huko Zanzibar PDS, yeye amejitolea atasaidia katika kuifanya hii dream ya kujenga Center for Skills Development iwe kweli.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
So amefanya fundraising mwezi wa 11
Wapi? Belgium.
Belgium, na wana Belgium wengi wamejitolea kwenda kwenye fundraising, na tukapata fund, tukaanza kujenga madarasa mawili ambayo yapo kwenye hatua ya kuwezeka.
Okay. Mhm. Kuwezeka ndio.
So sasa kama mimi nipo Canada na nafahamu kuna Watanzania wengi,
Mm.
Kibao hapo ya.
kwa kuwa wa Belgium wameweza kufundraise na wao Tanzania sio nchi yao, na sisi tulitakiwa tuwe mfano,
Mm. Mhm.
Wa kusaidia kwetu.
na ndio pale nikasema Gandhi, we have to be a change that you want to see in the world.
Tusi.
Sasa tuanzie na ile charity inakuwa yaanza nyumbani, sio?
Mhm.
Kwa hiyo sisi baada ya kufikiria hilo tukashauriana sasa na Wazanzibari na Tanzania kwa jumla tuungane katika ku make sure that tuwa support zile effort za wale ambao wako Belgium katika kufanya hii project ikamilike.
Mhm.
Kwa hiyo sasa tutafanya fundraising tarehe 21
Tarehe 21.
Mhm.
mwezi wa 4.
Mm.
Holi utalitangaza mheshimiwa, nikupa holi.
Nimepewa all. Tutakuwa pale Steeles na 400, inaitwa Taj Banquet Hall.
Na 400 Taj Banquet Hall.
Ya pale tukutane wengi, Watanzania wengi, tujumuike, tusapoti wenzetu wanachokifanya nyumbani, kwa sababu address kamili itakuwa 4611 Steeles Avenue.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watakuja na kutakuwa kuna ticket, si ndio?
Yeah, nitaka niongeze hapo katika ticket. Tumefanya utaratibu wa kuuza ticket kwa $50, na ukifika kule utakuwa uko na hiari kama unataka kuchangia tena ama hauchangii, lakini hii kiingilio imekuwa kama ni donation ya kuja ya kwenye huo mradi.
Yeah.
Kwa hiyo ukinunua kadi yako kwa $50, maana yake umechangia maendeleo ya watu wa Zanzibar na Tanzania na for the future ya Africa.
Ya Afrika na Watanzania kwa ujumla.
Na je, kuna kitu chochote ambacho mtakuwa mna offer
Yeah, ukiachana na zile program ambazo zitakuwepo zitakuwa presented kutoka PDS na tamaduni zetu kama Tanzania, lakini pia kwa upande wa vyakula tumejipanga vizuri tayari.
Mm. Mhm.
Tutakuwa tuna vyakula vingi vya Kitanzania ambavyo tayari watu tayari wameshajitolea kuweza kupika vyakula vingi vya Kizanzibari. Kwa kama na Tanzania, kama haujakula vyakula vya Kitanzania kwa muda mrefu, basi usikose kwenye hiyo fundraising.
Kwa muda mrefu. Yeah. Yeah.
Sawa sawa jamani, tujitahidi kwa wingi twende, kwa sababu tunaenda kusapoti cha kwetu, au vipi Ramso?
Mhm. Yeah, ni kweli cha nyumbani.
Cha nyumbani. Na huyu kijana amesafiri kutoka mbali, na kusema ukweli tumuunge mkono. Mi napenda kila siku kama ikiwezekana tukutane na vijana wa hivi, au vipi bwana, ambao wanakuja hapo wanaamsha, kwa sababu unajua kuna kijana kama wewe ambaye yuko nyumbani
Ehe, kwa sababu wanakuwa wanaamsha ile
Yeah,
ambaye kumbe anaweza kufanya kile unachokifanya, ila hajapata ile motivation, hajapata kuona mfano wa mtu kama wewe, kwa sababu wewe na yule mtu ambaye yuko nyumbani hamna tofauti.
Mhm.
Kama ulisoma shule ya msingi wapi?
bila shaka. Tumbe.
Tumbe pale kuna wanafunzi kibao hapo, unaona eh?
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Tungekuwa na PDS kama 100 saizi hapa, zote zinakuja hapa, zinakuja kuhangaika.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo tujitahidi, mtu kama huyu kijana ametoka huko amekuja kuwasaidia Watanzania wengine, tunahitaji mfano wa vijana wengi kama wewe.
Ndio.
Na tunaomba ndugu yangu usitusahau pale mnapojenga bweni pale, mweke Lete Chai.
Mm. Yeah.
Sawa, bweni la Lete Chai.
Yeah,
Sisi tutalifinance kwa sababu litakuwa letu, au vipi?
na yeah.
Itakuwa letu,
Ehe, mchango wetu sisi basi tutaleta pale liinuliwe,
yeah. Tutaleta pale liinuliwe.
Yeah,
au vipi bwana? Kwa sababu
Yeah.
yeah. Naweza kusema kitu kimoja, sorry.
sema.
Lete Chai, mimi program zenu nazikubali sana.
Mhm.
Na hii program yetu nahisi kabisa itaenda kufanikiwa kwa sababu ya Lete Chai.
Shukrani sana.
Yeah.
Umesikia?
Sasa hilo limepita, I can say limepita.
Eh.
Tuwekee Lete Chai, tuwekee Lete Chai pale katika hayo mabweni mnayojenga.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na sasa kama mtu ambaye hii swali alikuwa anauliza, kama mtu ambaye hana, yani nobody, si mtu yoyote, anawezaje kuchangia PDS?
Mhm.
Labda unaweza ukaliweka vizuri kwa sababu kwa swali lako hilo.
Yani kwa ufupi, unajua kuna hii mambo sasa hivi kimtandao zaidi. Sio lazima mtu anataka kukuchangia aje mpaka kuone ana kwa ana, sawa eh? Mtu anaweza akafanya kama online crowdfunding, labda mna website au mme create kitu chochote ambacho mtu anaweza kaenda online akaweza kusupport, kwa sababu Lete Chai inakwenda sehemu mbalimbali dunia, ulimwengu mzima inawagusa watu. Sasa anaweza kawa mtu ametazama kipindi cha Lete Chai na anaweza kaingia katika mtandao akaweza kukuchangia wewe bila wewe kujua.
Lakini ni waombe waangaliaji wa hii video waende mpaka mwisho, then wataona GoFundMe, itakuwepo link ya GoFundMe, wanaweza wakachangia pale.
Mm. Mm.
Lakini pia kutakuwa kuna website yetu, wataenda kwenye website na kule kama ni wa, hata kama hautumii PayPal, lakini tuna account ya PayPal as a PDS, kwa hiyo utaenda kuchangia kupitia PayPal hata kama hauna hiyo account.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nakusihi uende mwisho wa hichi kipindi ili
Wa kipindi hiki.
Yeah.
upate zile link za kuweza kuchangia, and then utatutumia tu jina lako ili tuweze kurecord
Linki. Mm-hmm.
Sawa.
kama tayari ume
Watu wengine hatupendi kujulikana, kwa hiyo tutaje majina tukichangia.
Yeah.
Na
Sasa umesema tunatakiwa tuna bweni letu la Lete Chai.
bweni letu tutakuwepo kule, hilo bila shaka.
Yeah.
Yeah, yes.
Na kusema hiko ni kitu kizuri unachokifanya, na kwa watu ambao wanahitaji ticket unaweza kaniona mimi au kama una Ramso,
Ndio.
Mm.
tukamfikishia jamaa ujumbe kwa sababu ni mgeni hapa Toronto.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo zile connection bado hajapata, lakini pia ataenda kuona wanajumuiya mbalimbali wa community zetu kama vile Zankana, TCA na Zakadia, baadhi ameshaonana nao, lakini bado yuko kwenye ziara ya kuwaona ambao watamsaidia kuipromote hii issue yake ambayo iweze kwenda mbali na iweze kufanikiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Target yenu watu wangapi mnataka wafike?
I can say minimum watu 200. Tukipata zaidi, yeah, tukipata watu 200 itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tutaweza kufikia malengo.
Tukipata watu 200 tunamshukuru Mungu, itakuwa vizuri zaidi. 200 unapata. Unajua kwa nini?
Mm.
Ukisema vyakula hapa vyakula vile vya Kizanzibari vya Kiswahili,
Mm-hmm.
Yeah.
200 watu watakuja kula. Oh, ondoa shaka.
Nitashukuru sana yeah.
Kwa hiyo cha muhimu tu jamani, tujitahidi kununua hizo ticket kwa wingi kabla ya tarehe ngapi?
21 mwezi wa 4.
Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu 2019.
Yeah.
Na kule Zanzibar kama Zanzibar sasa hivi project zenu zimefikia wapi yani?
Okay, Kufikia wapi ni
Kwa sababu mna project zaidi ya umetuambia kuna hii ambayo mnafanya sasa hivi. Center Exact.
Center for Skills Development.
Kuna ingine yoyote inaendelea na zimefikia wapi hizo nyingine?
Yeah, okay. Naweza kuchukua nafasi hii kuelezea pia miradi mingine. Tuna miradi mingi kwa sababu ukizungumzia skills kuna watu wana talent na ideas, mawazo tofauti tofauti ya kibiashara, na mtu akishakuwa na talent yake unatakiwa umpeleke kule anakotaka, na ndio kule ambako watafanya vizuri zaidi.
Unataka.
Sisi tuamini kwenye falsafa hiyo, mpeleke kule mtu ambako kaelekea mwenyewe.
Ngoja kwanza, so usome geography, historia, sijui nini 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 nini, alafu unakuja kutumia, haujawahi hata siku moja ukatembea ukakutana na kipeuo cha pili jamani. Tulikuwa tunafundisha au vipi?
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo
Yeah, sasa kuna watu wana mawazo ya kilimo. Kwa hiyo waamini kabisa wao wakiwa na ujuzi wa kulima wanaweza wakafanya vizuri zaidi na wakatengeneza maisha yao. Kwa hiyo tuna community garden, yani garden ya kilimo ambayo mtu yoyote kutoka pande ya Zanzibar, kwa sababu tuko nayo Unguja ambayo iko Tunguu, lakini tuko nayo Tumbe ambayo iko Pemba.
Iko Pemba.
Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kujiunga na hiyo anaweza akajiunga for free, akaja kujifunza kilimo, na bahati nzuri tunakuwa katika kufundisha tunatumia wataalamu wa ndani ya nchi kutoka kwenye serikali, tunakuwa tunawaomba kuja kutoa knowledge na wanakuwa wafurahi kuja kutoa hiyo knowledge ya kilimo, lakini pia tuwa invite watu kutoka nchi tofauti ya dunia, so wanakuwa kuja kufundisha. Lakini pia kwa upande wa Pemba tumeanzisha mradi wa kufuga samaki ambao ni fish farming, na sasa tuna mabwawa matano, tuna samaki zaidi ya 3,000.
Wow. Wow.
Kwa hiyo na watu ambao wanataka kujifunza namna ya kuanzisha mabwawa ya samaki, hususan ile Zanzibar ni kisiwa.
Ya samaki.
Kisiwa.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye mambo ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tayari tumeanza ile kilimo, tuko kwenye fezi ya tatu. Fezi ya kwanza ilikuwa ni kuanzisha, fezi ya pili ni kuelimisha, fezi ya tatu ni kuwapa resources. Sasa hivi hatuna resources za kutosha za kuwapa, lakini at least kwa sababu tuna nursery tunakuwa tuwapa ile miche. Kwa kikubwa tunakuwa baada ya kuhitimu tunakuwa tutakupa miche, sasa nenda kaanzishe, halafu hatukuachi mkono, bado wakija volunteers tunakuwa twakupa kuja kukagua na sisi wenyewe twakukagua.
Okay. Kamiche kaanzisha kilimo.
Lakini hii fish farming project ambayo ni bwawa la samaki ndo kwanza tupo kwenye phase ya kwanza, ndo kwanza tumechimba, tumeanza kuingiza samaki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ya tuna samaki 3,000 wa aina tofauti.
Lakini mna samaki 3,000. Okay.
Na sasa nipo mimi nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi ama rais wa taasisi, international relation nafanya mimi. Hii department ipo chini yangu. Kwa hiyo sasa najaribu kucommunicate na watu tofauti kuja kuangalia namna ya kuja kutusaidia kwenye kutoa elimu ya yale mabwawa ya samaki, namna ya kuyaboresha, lakini na kuwaelimisha watu wengine wanaotaka kufanya.
Yeah, Naomba likitimia hilo mtembelee miji ambayo iko na ukame. Unajua nini?
Ndio.
Mtawasaidia sana. Unajua watu kama wa Dodoma hivi, ukitoa lile ziwa la Hombolo pale, wanahitaji kupata mabwawa mengi ya samaki ili kuna miji kama huko Singida mpaka yani wanahitaji mabwawa ya samaki ili waweze kula samaki. Kwa hiyo msiishie pale, mtembelee miji mingi ambayo iko na ukame ili muweze kuanzisha mabwawa ya samaki na watu waweze kula samaki hata katika hiyo miji.
Yeah.
Nini matarajio yenu? Kwa sababu ikiwa Zanzibar kama Zanzibar imekuwa kama kwenu ndo imekuwa ni headquarter sasa hivi na ndipo chimbuko lenu lilipoanzia. Sasa je, mna mikakati yoyote labda kuanzisha branch nyinginewe ikiwa kama bara, ikiwa Dar es Salaam au Arusha ama kokote kule kwenye mainland?
Asante. Kama mtakumbuka katika uwasilishaji wangu wa awali nimezungumza chimbuko la hii taasisi PDS.
Yeah.
Sio tu ile leadership experience yangu kwenye community, lakini pia kwenye mkutano ambao umejadili maendeleo ya nchi za Afrika. Kwa hiyo sasa target yetu sio tu kufanya kazi pale Zanzibar, lakini pia kufanya kazi Tanzania bara, lakini pia kufanya kazi kwenye nchi za Afrika, lakini tutaanzia na East Africa, Afrika Mashariki.
Kwa hiyo na hata sasa mimi nikiwa kama rais, lakini pia kwenye department ya uhusiano wa kimataifa nafanya mimi mwenyewe tayari nimeanza ku communicate na watu kwenye nchi za East Africa ikiwemo Burundi, Rwanda na Kenya, na wamekubali kuwa ambassadors ambao tayari wameshawahi kuja PDS ku volunteers.
Wow.
Lakini pia tuna wanafunzi ambao wanakuwa wasoma Zanzibar University kutoka Malawi, kutoka Rwanda na Burundi na Kenya ambao ni memba wa PDS, ni wanachama wa PDS. Lakini lengo la kujiunga kwao ni kuweza kupata ule uzoefu, lakini sisi pia tutawatumilia kama ni wale ambassadors wetu.
Ambassador.
Naam, bwana, kabla sijasahau nilikuwa kuna swali nataka nikuulize kuhusu mafanikio ya safari yako ya kuja hapa Canada.
Asante. Kuna mafanikio mingi ya safari yangu ya Canada ambayo nitaelezea baadhi ya mafanikio, lakini moja kuonana na nyinyi Lete Chai ambao ilikuwa hata hatujuani, hatufahamiani.
Yeah. Hatufahamiani.
Nimeweza kufahamu studio, nimeipenda na naamini tutaenda kufanya kazi pamoja kuanzia sasa.
Yeah.
Shukrani.
Ukitoa ya haya mafanikio ya kuonana na Lete Chai, lakini nimewasilisha kwenye presentation yangu ya awali, imeonana na taasisi 8. Lakini katika hizo taasisi 8, moja ni Code International Institute ambao mwezi wa 5 watakuwa na community leadership training, ambapo viongozi watatu kutoka Zanzibar, kutoka PDS Zanzibar wamepata mwaliko wa kuja Canada kushiriki katika hiyo program. Lakini mwezi wa 8 na wa 9 itafanyika nyingine ambapo viongozi 8 wataalikwa na kuja kufanya hiyo community leadership program.
Watakuja.
Kwa hiyo kupitia Code International Institute tumepata mafanikio hayo. Lakini pia kuna Community Forest International ambao wao wako very interesting kushirikiana nasi kwenye project zote za mazingira ambazo tuko nazo, na cha kufurahisha yule manager wa Community Forest International ambayo ipo Nova Scotia Halifax ameniahidi atakwenda Zanzibar kutokana na kufurahishwa na malengo yetu na program zetu.
Yeah. Yeah.
Atakwenda Zanzibar mwezi wa 4 na ameshanitumia hata tiketi yake ya ndege.
Wow.
Ataonana na viongozi wa PDS wa Unguja na Pemba, lakini sisi tunakuwa tufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, hasa kwenye program za mazingira, kwa sababu tukifanya ile tunakuwa tualika hata media, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakuwa anakuja pale kufanya speech na kusafisha.
Media.
Kwa hiyo sasa na yeye pia manager amesema ataenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuonana naye
Kwenda kuona.
Yeah.
pia kwa ajili ya kumpongeza kufanya kazi.
Jamani, tunahitaji PDS kila mkoa wa Tanzania.
Kila mkoa.
Kila mkoa tunahitaji PDS nyingine. Unajua kwa nini?
Yeah.
Hapa leo nakuja 8, ingekuwa tuna mikoa 26, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ungekuja 8 mara 26 hapa walikuwa wanakuja.
26.
Kwa sababu tunahitaji kila mkoa tuna PDS.
Yeah.
Hiko ni kitu kizuri ambacho Abdallah anakifanya hapa, kwa sababu hayo ndo maendeleo tunayataka. So vijana wanakaa na kulaumu serikali inatufanyia nini, serikali inatufanyia nini. Unainuka wewe ndo unakuwa change, si ndio?
Wanakaa vijiweni tu pale.
Yeah.
Mimi nimependa sana kile kitu unachokifanya. Kingine unaweza kumalizia chochote kile.
Mimi nimalizie pia kwa hawa vijana. Mimi nawapenda sana vijana, na vijana wengine wanakuwa nshindwa kujaribu. Sasa ukiona unshindwa kujaribu, hebu nenda kamsome Nelson Mandela. Moja katika quotation ambayo unaweza ikakuongoza katika maisha yako. It's very short, unaweza ukaihifadhi. Nelson Mandela alikuwa akisema, "I never lose, I either win or learn."
Olen.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hata ukiwa umejaribu kitu haupotezi, yani either
Upotezi. You got nothing to lose.
Utashinda kufanikiwa.
utashinda kwa maana ya kufanikiwa, lakini ama utajifunza.
Ama utajifunza ya
Utajifunza.
Kwa hiyo sasa tusiache kujaribu.
wewe utakuwa unasoma sana vitabu vitabu.
Yeah.
Manake una vimisemo misemo sana.
Yuko vizuri.
Una vimisemo misemo sana yani.
Yuko vizuri.
Na kama vimisemo vinakumotivate Manake mimi mwingine nikimsikia mtu mwingine kafanya na mimi najisikia vibaya, nataka nifanye na mimi msemo wangu na mimi watu waujue.
Yeah.
Mimi sisomi, sitaki kusomea wengine.
Ujue.
Anyway, kwa hiyo hiyo ndio
Yeah.
Okay.
tofauti. Kama inakumotivate, you motivate na vijana wengine wa
Yeah.
Vijana wengine.
Kitanzania kwa ujumla ili tuweze kufika mbali kabisa.
Yeah. Yeah.
Bwana, karibu sana Lete Chai. Kama alivyosema Ramso, msisahau kufanya nini?
Asante.
Subscribe hapo.
Na drop a comments, yani utupe feedback nyingi iwezekanavyo, na pia tutakuwa tukijibu message zenu.
Okay.
Shukrani sana.
Karibu sana na ukaribie tena.
Asante.
Tukutane tarehe 21 mwezi wa 4 kwenye fundraising pale Taji Banquet Hall.
Yeah.
Ya, itakuwa mida ya jioni.
Ile.
No, itakuwa asubuhi kwa sababu tumeambiwa siku hiyo kutakuwa kuna maharusi wengi na tunahitaji watu waende harusini. Kwa hiyo tutaweka fundraising itaanza saa 3 mpaka saa 7, watu wataenda harusini.
Oh.
Yeah.
Saa 3 mpaka saa 7.
Sasa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo lunch tutakuwa tukipata pale siku hiyo.
Yeah.
Bwana, tunakushukuru sana Abdallah.
Asante.
Tukutane tarehe 21 mwezi wa 4 kwenye fundraising pale Taji Banquet Hall.
Yeah.
Watu wengi wanalijua.
Bila kusahau rojo utakuwepo, sio?
Urojo tena. Vitu vizuri vizuri, urojo, vitumbua na nini na nini, twende na nunua tiketi yako ya $50.
Yeah.
Hata kama hutaki kwenda, wewe nunua tiketi yako ya $50 ili kuchangia na kumotivate.
When kuchangia.
Na vile vile ingia kwenye GoFundMe, wachangie kile kitu chochote unachokitaka.
Yeah.
Kama sisi tutachangia na Ramso tutachangia hall moja, venue moja, sijui kwenye hosteli huko tutakuwa na Lete Chai bila shaka.
Yeah. Tupate chai.
Asante.
Asanteni sana, karibuni sana Lete Chai, tukutane wiki ijayo. Au vipi Ramso?
Kama kawaida wiki ijayo
Asante.
Haya.
tunadondosha kitu kingine, sio?
Bye bye.
Marhaba.